Sikizeni ndugu zanguni, leo tuko uwanjani, tuzichume kwa nini thawabu twazichumia. Tumswalieni amini mtume wetu jamani, sote tulo uwanjani tumswalie nabia. Swalieni mtume, wanawake wanaume, na ziwe heshima kwa mtume wetu nabia. Ya Ilahi ya Rabbana, leo tumeshaungana, atakayeleta fitina korona twamuombea. Huyo awe mlemavu tena awe mpumbavu, ale viatu vibovu njiani akitembea. Ya Ilahi ya Rabbana, tujalie salama kwa baraka za shima na mitume wote pia. Sikizeni kidudi, jana ilipoahidi kaja Sharifu Ahmadi, karibu Tenga twakwambia. Tulifurahi jamani kuwa naye masikani, hata pale msikitini sote tulishangilia.
Wako baadhi ya watu wanapinga harakati hizi za kumswalia Mtume kama maulidi na nini.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hebu unatoa wito gani kwa watu jamii design na nini?
Kila mmoja ana rai zake na fikra zake, hatuwezi kumpinga mtu na dalili zake, lakini kwa dalili zetu sisi kwa maulidi yanafaa. Mfahamu? Kwa namna maulidi yalisoma tangu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sio kwa namna hii tu, lakini sisi ndio tumeongeza kwa namna yetu, lakini maulidi ni yale yale. Maana maulidi ni kumsifu Mtume na kumtaja Mtume, ndio maana ya maulidi, na kutaja sera yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutaja mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana maulidi. Kwa hivyo basi bwana,
Ongeza, ongeza, ongeza. Au patamu hapo.
kwa sababu mwenyewe Mtume amesomewa maulidi. Maulidi ni nini? Kuzaliwa kwa Mtume. Ami yake Sayyidina al-Abbas alimsifu Mtume mbele zake. Maulidi ni kumsifu Mtume, maulidi ni kumsifu Mtume. Sayyidina Abbas akasimama mbele yake Mtume, tena akataka ruhusa kwa Mtume, akamwambia Rasulullah, nataka nikusifu. Akamwambia nisifu, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kinywa chako kivuruge vuruge, nisifu. Sayyidina Abbas akasimama akamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baiti zake zipo mpaka leo za kumsifu Mtume, mpaka mwisho akasema, wa anta lamma ulita asharaqatil ardh wa dha'at binurika al-ufuq. Wa anta, nawe Mtume, lamma ulita, ulipozaliwa. Unaona hiyo mazazi haya, maulidi haya. Wa anta lamma ulita asharaqatil ardh wa dha'at binurika al-ufuq. Na wewe kwa kuzaliwa ulimwengu ulienea wote na nuru zikaenea katika pambizoni kwa sababu yako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Hasan bin Thabit naye kamsifu Mtume sallallahu, kwa maana maulidi ni kusifu Mtume. Tumefahamiana vizuri bado kidai. Wengi masahaba wakamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na sisi tunakusanyika kwa sababu kufuata nyayo za Mtume, kufuata nyayo za masahaba wa Mtume. Sisi tumeongeza na si kullu bid'atin dhalala, Sheikh. Kuna bid'a zingine ni mzuri. Darasa kubwa ili tu lizungumze. Sasa si kullu bid'atin dhalala. Si kullu bid'a dhalala. Baadhi albid'a dalala wa baadhi albid'a hasana.
Hapo palishi kidogo sasa.
Mimi kwa mimi, lakini msimamo wangu.
Sallu ala rasuli sayyidina Muhammad. Sallu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji kaingia peponi. Katika pepo kasikia nyayo za Sayyidina Bilali. Aliporudi huku akamuita Bilali, akamuuliza, kwa nini unaona nini unafanya wewe? Mbona kile nikienda ni peponi na kusikia wewe uko mbele yangu? Akamwambia Rasulullah, sijui nilikuwa nikifanya, ila nakumbuka kwamba mimi nikitawadha na swali tahiyatul udhui. Alimfundisha Mtume, ni fikra yake alitoa. Soma soko ni nasi ya Qurani, ni nasi ya hadithi, fikra yake, wazo lake kalitoa. Salatul udhui hakuweka Mtume, aliweka Sayyidina Bilali. Mtume kamkubalia. Sayyidina Bilali kila akipita Kwenda kutawadha alfajiri, akimwamsha mtume anasema as-salatu khairu minan naum, as-salatu khairu minan naum. Mtume akamwambia ijaluhu fi adhanika, ijalie katika adhani yako. Aliozua salatu khairu minan naum nani? Mtume. Sasa bid'a ziko mzuri. Masahaba pia nao walikuja wakazua huko. Uislamu si dini jamid. Uislamu si dini ya kuganda tu, tugande tu hivi hivi, tasbihi na paji la swala tu. Uislamu rawihul quluba sa'atan fasaa, hadha mara wa hadha mara. Bora tusitoke katika mipaka tu, lakini hukwambiwa wewe kazi yako ni msikitini dia. Wakati ni mdundo upige pia, wakati ino msifu mtume furahi. Ule mmoja alikuja ya kazi, mtume alikuwa akataka kutoka kwenye zita, akaja akamwambia Rasulullah, na nimeweka nadhiri nipige dufu la kichwa chako. Alimwambia bida. Hey, bida hiyo fai. Alimwambia au fi binadhirika, tekeleza nadhiri yako. Tena hakuambia piga twari, piga dufu, ambia tekeleza nadhiri yako. Sijui umenielewa. Mwanamke akapiga dufu ila kichwa cha mtume. Tena huko akamwambia au fi binadhirika. Nadhiri katika Uislamu ni jambo ambalo kama ni asili yake ni sunna. Ukishakueleka nadhiri lazima ufanye. Nadhiri asili yake ni jambo la sunna, ukilazimisha lazima ulifanye. Sasa mtume kuambia tekeleza nadhiri yako, twari ni sunna, twari ni ibada, twari utapata thawabu, din thawabu, pan thawabu, din thawabu, pan thawabu. Maana tekeleza nadhiri shekhe. Hebu tuangalie vile umesoma fiqh, sijui umeelewa vizuri. Tekeleza nadhiri. Nadhiri ni jambo ulilazimisha ulifanye, na nadhiri haipiti ila katika jambo ambalo kwamba asili yake ni sunna. Sasa kumwambia tekeleza nadhiri yako, kapiga dufu yule kichwa chake, imeonyesha twari ni sunna. Piga tu thawabu moja. Hayo ndo machache. Sasa sikulu bid'atin dhalala, baadhi albid'a dhalala wa baadhi bid'a hasana. Tumefahamiana? Ha? Msikitini adhani ya siku ya Ijumaa ilikuwa ni adhani moja tu wakati wa Mtume Muhammad. Adhani ilikuwa ni moja tu wakati wa Mtume. Alipokuwa Sayyidina Uthmani akaweka adhani mbili. Ile ya pili ni Sayyidina Uthmani. Ile ya kwanza si ya Mtume. Ile ya kwanza si ya Mtume. Ya pili ile ya kumaanisha khatibu ndio ya Mtume. Ile ya Sayyidina Uthmani aliiweka ni yeye. Upo lakini. Sasa tuonyesha unaweza kuweka bid'a. Na huku tumeambia alaikum bisunnati, tufuate mwenendo wa Mtume na matokeo yaliyotokea kwa Mtume, na tufuate mwenendo na sahaba na matokeo yaliyofanya masahaba. Sasa masahaba wamefanya bid'a, sisi hatufai kufanya bid'a shekhe. Ha? Ha? Hii minara ndani ya msikiti alikuwa hakuna wakati wa Mtume. Mtume alikuwa na misikiti yake na minara. Wakati wa masahaba msikiti ulikuwa na mnara. Mswale Mtume, mbona na minara leo? Bid'a hiyo. Vunjeni. Sikulu jamani, sikulu bid'atin dhalala bwana. Baadhi albid'a wa baadhi albid'a mustajabu katika mwendo wa Qur'ani na hadithi za Mtume, basi mambo masa. Subhanallah ta'ala. Unafahamu? Hii Qur'ani haliko haina fataha na kasiri. Mtume hakutia fataha wala kasiri wala zitono. Haiko hizi na hizi. Masahaba pia walikuwa wakati wake pia hakuna fataha, kasiri, dhuma, nuni, sijui kitono, hakuna. Sura kiu zimekuja tu.
Kwa hiyo hapo tunataka tuianzishe zafa sasa kumtangaza Mtume.
Na sisi ndio tumtangaza Mtume, tunamsherehekea Mtume, tunaitakidi kwa itakidi yetu sisi ni thawabu na tutapata thawabu na ibada. Kumsherehekea Mtume ni ibada, kumsifu Mtume ni ibada. Wewe kama hutaki tuache, sisi tuna dalili zetu.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Wallahu akbar. Wallahu akbar.
ولله الحمد. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. صدق الله العظيم.
Akaja Ankoidi, akaja kwenye makamu bayati kama kawaida, akaja kwenye bayati Hussein. Tulimsikia pale, akaiacha namna hiyo. Hapo kama tulivyosema ni njia panda. Ankoidi aliamua kwenda rasti moja kwa moja, aliamua kwenda kuikamata rasti moja kwa moja, na baada ya hapo akaenda kwenye sika. Tulimsikia baada ya sika akaja akaichukua sika, lakini akaja kudondokea kwenye Hijaz Kar, akadondokea kwenye Hijaz Kar. Tusitoe mfano sasa hivi kwa sababu ya maslahi ya muda. Baada ya hapo akaja kwenye rasti, akamalizia kwenye rasti, lakini rasti ya leo aloisoma amemtumia msomaji mmoja anaitwa Antar, tunamjua sote kama na nasa nasa. Yani yaanza juu na yenyewe yatokea kwenye sauti, lazima itokee kwenye sauti. Hiyo kar hajitegemei na sio ndefu wala sio pana. Ukisoma dakika moja tutachukia sote. Yatakaitokeze mara moja kisha usafiri na mambo mengine. Chomokea juu yenyewe Hijaz Kar.
الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Al-Fatiha. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. اللهم اجمعنا بالخير وأعطنا كل خير وأعطينا كل خير وجعلنا من المحبين صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين، وجعلنا من الناشرين لصفة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وجعلنا يا ربي واحشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن رفيقا. ذلك الفضل من الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة.
صلاة الله وما سماك صلاة الله ما